Tunategemea muda si mrefu upande huu ambao unaendelea kujengwa basi nao vile vile utafunguliwa, ambapo zitatolewa huduma kwa akina mama wajawazito kujifungua kwa maana ya maternity cum theater, lakini vile vile kutakuwa na huduma kwa ajili ya wagonjwa wa kulazwa, ambapo watoto, akina mama pamoja na akina baba wataweza kupata huduma hizo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ufupi naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mheshimiwa Mbunge.
Samia oye!
Oye.
Kinondoni oye!
Oye.
Chalamila oye!
Oye.
Ndugu zangu, kwa nini nimeanza na Samia oye? Kata hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naweza nikasema na huwa siogopi kusema, ni moja katika kata ambazo hili neno linaweza likaleta ukakasi, lakini wacha niliseme. Ni moja katika kata ambayo ilitelekezwa kwa kipindi kirefu sana. Kata hii haikuwa na dispensary, haikuwa na kituo cha afya. Kata hii haikuwa na secondary school. Kata hii barabara zake ni za kuhesabu. Lakini ujio wa Rais Samia Suluhu Hassan na chini ya usimamizi wa manispaa kiongozwa na mstahiki Meya Songoro na mkurugenzi wake Hanifa na madiwani ambao wameingia katika kipindi hiki, nataka nikwambie sasa hivi tuna secondary school ya kisasa ambayo haikuwepo hapa miaka 60 ya nchi hii. Miaka 60 ya nchi hii hapa hapakuwepo na kitu kama hiki, lakini kimesimama. Na si hiki tu, umeona na hili jengo ambalo limesimama. Na barabara ni za kumwaga. Kuna barabara hapa mwenyekiti wa mtaa alikuwa akinisumbua sana huyu na diwani wangu, lakini amepata barabara ile ya Best Bite. Bwana sasa hivi akipita pale analinga. Lakini si hiyo, kuna barabara nyingine nyingi ambazo zinakuja ikiwemo hii hapa ambayo tumeizungumza. Hivyo kuna kila sababu ya kumshukuru na kumsifia Mama Samia Suluhu Hassan, sisi watu wa Kinondoni, kwa kuibadilisha Kinondoni kwa Kinondoni ambayo wana Kinondoni ndio walikuwa wakiitegemea. Na ndio maana tunasema Mama Samia ametusaidia sana. Na wewe mwenyewe ulipokuja, hata wakati unakagua msingi mwanzo, mstahiki mimi anakuita engineer, uliposema kwamba hii ardhi bado haijakaguliwa na hivi, tusimameni tusubiri, na hatimaye tumeona kitu ambacho kimesimama. All in all, ni kwamba wananchi wa Kinondoni wamefurahi sana. Mimi nikiwa mwakilishi wao nimeendelea kupiga maneno pale panapostahili na serikali imetusikia. Sisi wana Kinondoni tunaweza tukasema kwa jimbo zima 90% ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM tumeitekeleza. Lazima tumpigie makofi Mama Samia na viongozi wote ambao wamesimamia kazi hii sana. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana. Ndugu mbunge, nakushukuru sana kwa usimamizi wenu, lakini halmashauri au manispaa Kinondoni niwashukuru sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Niliwahi kuja hapa lakini sikuridhishwa kabisa kabisa kabisa. Na leo nilipokuja hali hii ninayoiona hapa, naiona hali hii ni nzuri sana. Hebu tupige makofi kabisa. Mimi industry ya ujenzi nimekaa nayo sana. Naweza nikakueleza hapa mpaka tofali zinaweza kazi zimetumika ngapi. Naweza nikakwambia kutoka pale chini kabla hujaja kwenye hardcore kuna tofali ngapi. Naweza nikakueleza pale chini kuna mifuko ya simenti mingapi kwenye kila shimo. Naweza nikakueleza pale chini kuna mfumo wa nondo ngapi mpaka kuja kwenye hardcore kabla hujaenda kwenye first slab. Jengo hili ukiliona unaona kabisa kwamba kweli watu wamefanya kazi. Na ningesema nianze kukagua tofali hapa, ningejua kabisa kwamba inawezekana haziko less na MP5 au 4.8 and above, ambayo ndo najua ndo kiwango ambacho tunakitegemea. Nikiangalia hata madirisha yale najua kabisa square pipes ambazo zimetumika pale, najua kabisa ni za ngapi kwa ngapi. Nilikuwa namwambia engineer hapa. Kwa hiyo sekta hii angalau kidogo ninaifahamu fahamu. Ingawa nimeangalia pale juu kabisa, mkurugenzi, nimeona kama zile mbao hazija treated juu kabisa kidogo. Bahati mbaya sana nimezaliwa kwenye mbao. Kwa hiyo kwenye majengo ya serikali ni muhimu sana pia hayo muiangalie zaidi, kwa sababu ya life span pia ya paa. Na baadaye huwa kuna mabadiliko ya tabia nchi, kunaweza kuwa kuna pepo kubwa ambazo zinaweza kuvuma zikatikisa. Lakini Kwa uchache niseme yafuatayo. La kwanza, wahudumu wa sekta afya, tunaombeni sana muendelee kufanya kazi kwa moyo. Moja ya sekta ambayo huwa natoka mbele kuwatetea ni sekta ya afya, na ndio maana hata nikikuta leo kuna malalamiko mengi, huwa nawaambia wenzangu kwamba malalamiko yenu hata siku moja hayatatatuliwa kwa miemuko ya kisiasa. Kama una jambo lolote la kumpata daktari, basi fuata utaratibu wa kawaida wa kitabibu na daktari utampata. Lakini hoja yangu ya msingi, madaktari na wauguzi, manesi wote kwa ujumla, fanyeni kazi, kwa sababu azma Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha sekta afya inapata mwarobaini. Mheshimiwa Mbunge, mkoa wetu wa Dar es Salaam una vituo vya kutolea huduma za afya 860. Katika 860 tuna zahanati 518. Lakini tuna zahanati, tuna vituo vya afya 71. Tuna hospitali 70. Na katika hizo asilimia 70 ni private sector. Kwa lugha nyepesi ni sekta binafsi. Sasa kinachofanyika hapa, Mheshimiwa Rais anajaribu kuboost ili private sector kwenye ule mchango wake wa 30%, basi angalau kuwe kuna majengo na wataalamu wa kutosha kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo naweza nikasema kwa dhati kwamba Kinondoni mnaonesha mfano mzuri. Na mimi nitaandika barua moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri sasa, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa Afya, pamoja na barua hiyo kuikopi kwa Mheshimiwa Rais moja kwa moja, ikieleza kwamba sasa mkoa wa Dar es Salaam yanapokuja majengo ama ujenzi wa kitu chochote, basi maelekezo kutoka TAMISEMI au kutoka Wizara ya Afya au kutoka Ofisi ya Rais moja kwa moja Ikulu penyewe, kwa mkoa wa Dar es Salaam specifically itaje kabisa kwamba majengo yao ya ghorofa. Ikieleza namna hiyo, tutaondoka na ule mpango wa kuchelewesha kazi kwa kuanza tena kuomba vibali, kubadilisha fedha ili ziweze kupandisha majengo haya. Tukijenga kwa mfumo huu hapa tunazungumzia zaidi ya miaka 20 mbele, zaidi ya miaka 30. Mkijenga namna hii mnazungumzia miaka 4 5, jengo tayari limeshachoka na tayari mnahitaji tena kupandisha. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya ndugu zangu, na niwapongezeni sana, na kituo hiki kwa kweli haraka sana jengo hili lianze kufanya kazi, kwa sababu nadhani unafahamu Mheshimiwa Rais pia amewekeza sana kwenye ile tunaita mama na afya ya mama na mtoto, kwamba hataki kuona kifo cha mama, hataki kuona kifo cha mtoto, hataki kuona changamoto ya mama, hataki kuona changamoto ya mtoto kwenye usafirishaji, ufikaji hospitali na upatikanaji wa huduma, na ndicho kitu ambacho pia hapa kitafanyika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi baada ya kusema haya, nawashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.